Hey.
Wewe unaweza
Afisa, afisa.
Alikula mtoto wa Charity huyu.
Afisa msamee. Afisa samee jamaa.
Alikula mtoto wa Charity huyu.
Usimuue, usimuue. Afisa usimuue.
Alikula mtoto huyu.
Tafadhali usimuue.
Bro, unakula mtoto.
Eh.
Wekelee, ukishawekelea hivi kila kitu
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Jamaa ameenda.
Ndio hiyo unampenda. Mama yake haku imagine uliingiza kitu kwa mama yake ukamaliza akazaa mtoto tena ukakula mtoto. Wewe ni
Alienda akampaka yule mtoto.
Chineke mo ati you hapeniki kuisha.
Amebaka mtoto.
Kale katoto kadogo hivi.
Unadhani hata ni mzuri hivi.
Kale ka mtoto kamdogo.
Akabaka mtoto.
Kuna askari hapo. Unadhani hiyo kitu askari.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Niseme.
sema nini?
Niseme chenifanyia mtoto, niseme.
Si useme.
Niseme.
Sema.
Baza daktari, huyu mtu.
Ngoja kwanza.
Aha.
Kwani kuna kitu ambacho ni kibaya
Kuna kitu.
Tulieni,
alifanyia?
Huyu.
tulia.
Huyu. Hey, huyu. Wewe hebu niache, achana mimi.
Sasa
Why trying to shut up that lady, bro?
Achana mimi.
Ulikuwa umefanya nini?
Huyu mtu.
Sio anashindwa venye kiburi ilikuwa
Eh?
Wewe achana mimi, niache.
juu. Saa hii mbona anajaribu ku
Niache. Umeniambiaje? Umeniambia niende. Hebu songa huko. Time yangu ya kuongea sasa. Brighton.
Christine, acha nikuulize kwanza.
Sema.
Kwani kuna kitu ambayo alifanyia mtoto ni
Kuna kitu huyu
Sisikie.
kibaya sana?
Tulia.
kibaya sana. Yenye hata mtu akisikia, hata Charity akisikia kitu atalia sana.
Najua kuna vitu ambazo nimesikia ukitaja hapa.
My lord.
I wonder.
That is terrible, man. I'm not even wondering.
Najua
The only thing here inanishua ni kwamba jamani, kuna kitu.
Kuna kitu huyu mnyama huyu.
Hata mimi hiyo ndio kitu inanipea nini?
Kuna kitu kipi?
Mpaka nashindwa.
Daktari njoo hapa.
Tulie tuongee.
Ngoja daktari njoo hapa. Daktari nataka Mister kuja, kuja. Kuja daktari atuelezee ni nini hicho. Tuone kama daktari atakijua ama inakuaje. Daktari, kuna jambo ficha ambalo huyu mrembo anaongea jamani, nataka kuongea kwa sauti ya chini sababu imenishtua sana. Ni jambo lipi hilo jamani alifanya?
I think hii jambo sijui nilikwambianga.
Uliwahi niambia ama uliambia director? Hebu liseme hapo.
Najua ni jamaa, nakumbuka huyu mtoto wa Jalti. Okay, najua kuna jambo ambalo huyu amesema alifanyiwa. Na
Na hata mimi nashangaa.
Ni jambo lipi hilo?
Mpaka huyu jamaa kitu ya kwanza
Jamani, jamaa alifanya jambo lipi hilo? Unaona vile ameshtuka director pale?
sijawahi ona huyu jamaa akiwa anarudi chini.
Hey.
Saa hii unaona mpaka anabeg.
Daktari, hebu tufafanulie.
Kama wanga abeg nini watu kaa sisi, itakuwaje anabeg huyu nini dem?
Yes. Hebu tufafanulie daktari. Kuna vile ambavyo labda unaweza kuwa na uwezo wa kuona kilichofanywa pale awali.
okay, kuna jambo lakini labda kwanza niangalie.
Juu unaona jamaa ako very stressed. Anabembelezana.
Ai, sijai muona
Najua labda niangalie kwa kioo. Nijaribu kuangalia kutoka nyuma alikuwa amefanyia nini mtoto.
Ujaribu?
Kuangalia nini azo alifanyia mtoto. So umesikia Christine akisema niongee jambo yenye ulikuwa umefanyia mtoto.
Yes.
Na
Umesema.
Huku unanipenda.
so ndio nasema nataka niangalie kwa kioo na niangalie nijue ni jambo lipi.
Umechukua sema.
Na hilo jambo nikilijua hapa na mimi nawaambia sitawaficha.
Unajua mimi kitu yenye inanishangaza huyu jamaa, hata wewe unamjua. Hakuna siku imewahi fika pahali aanze kubeg.
Hata ndio maana mi
Saa hii nashindwa ni nini hiyo huyu msichana ako nayo, anasema anataka kusema mpaka huyu jamaa anarudi chini.
hata mimi ndio imenisangaza sana.
Hebu tuangalilie ndio tujue.
Haja. Najua mjamaa hajairudi chini hivyo.
Wallahi sijai muona.
Hata daktari, hakuna cha kuangalia, nimekupata mimi mwenyewe.
Kila pahali yeye ndio anakuanga kusema.
Ngoja daktari atufafanulie. Tukishafika pale tuko na jibu. Hii jamaa hii.
Dogani, Charity, dogani, cheki kimutu we.
Wah!
Sasa
Wewe. Hey.
ni jambo ambalo la kusikitisha sana.
What? Huh?
Sijui kama leo nitakuleta kwa hii kioo yangu ya mkono hapa uangalie ama nikuelezee.
Mimi naweza kuwa na uwezo wa kuwa daktari.
Nitakuweka uone, hata nikikuwekea hivi huwezi uona, lakini kuna venye naweza kufunga hii macho yako uangalie hii kioo yangu.
Hebu fanyia visa labda yeye ndio anaweza tuonea. Ndio unajua, fanyia daktari, fanyia afisa hapa.
Acha niwaelezee.
Amuelezee tu, mfanyie aone. Si kuna uwezo?
Niko naweza lakini unajua nilikuwa nataka kufanyia wewe.
Okay.
Na unajua hiyo sio kitu ya kufanyia kila mtu. So, ni jambo mbaya sana yenye lilitendekea huyo mtoto.
Nitasema, hakuna kujificha, nitasema.
Na mwenye kulitenda ni Clinton.
Nitashikwa.
Why?
Nitashikwa.
So naweza weka ni kama, sio ni kama Alienda akampaka yule mtoto.
Kai. Chineke mo alikuwa
Amebaka mtoto,
Kale katoto kadogo hivi.
Kale ka mtoto kama
akabaka mtoto.
Kuna askari hapo, unadhania kitu askari akisikia saa hizi.
Na reason ya kumbaka ni nini?
Sasa reason ya kumpaka si yeye akapa mwenyewe, acha tuelezee kwanza.
Huyu mama ako nini? Ako
Kiini cha kupaka yeye mtoto ni gani?
Hakuna.
Hey, everybody.
Hey, huyo si mamangu.
Quiet everybody. Please.
Hey.
Attention tafadhali. Christine,
Yaani ukisikia kitu chenye huyu mwanaume ananiambia, wewe.
Attention please. Attention. Amekwambia nini mwanzo?
Hata ndio maana sikukuzalia.
Nisikize.
Ungekula mtoto wangu.
Wewe ni fala.
Eh?
Ningekula mtoto wako. Unaniwekea maneno juu naona niko na do.
Na si ndio? Hakuna denye uko nayo, hakuna saizi nakujua.
Hebu nisikize tafadhali. Madam Christine, can you be very quiet here? There is something very important. Nataka tuongee sasa hivi.
Okay.
Nimeshtuka. Umetishia ujamaa ukamwambia ya kwamba niseme kenye ama ulichofanyia mtoto ama akupea kila kitu.
Ama nipe kila kitu. Yeah.
Huo nio ni kutishiwa.
Si kutishiwa.
Na kuna vitisho za ukweli
Eh.
Hiyo ni kutishio, hiyo ni kutishiwa.
na kuna zile za uongo.
Kabisa, hiyo ni ya ukweli.
Hiki ni kitisho gani?
Eh?
Nilimpata hivi tu mimi mwenyewe hivi.
Okay, mtu akwambie nipee ama niseme.
Clinton,
Sasa aseme
Aya, niko na swali,
can you speak?
nini?
niko na swali.
Eh. Sina juu ni juu yeye ni fala, anaweza ongea kitu
Okay, sawa. Sawa. Umesema ni uongo.
Hakuna fala hapo.
Umesema ni uongo.
Umesema ni uongo.
Utaumia?
Kwa nini unamzuia asiseme
Eh.
Okay, sinamuelewa.
kama unajua ni uongo? Kwa nini unambega ati wacha hii maneno tutaenda kuongea ni
Okay, si mimi namuelewa.
Alikuwa hapa akinibeg, alikuwa hapa akinibeg.
Mimi namuelewa. Na kubeg nini?
Eh, anataka eti nisiseme, nitasema.
Na kubeg nini?
Huyo si mama yangu bro. Sawa, hata at least kuna hapa afisa. Sawa. Unajua nini siri gani mbona sikukuzalia?
Hey, wait a minute.
Ulijua hivyo?
Madam Christine, you've gone through hell because of this nigga.
Yes. Kabisa.
Sababu najua yeye alikuwa amekupitisha hivi hapa na pale, hakuwa amekuelezea mara ya kwanza labda alikuwa na mke, sio? Lakini wakati ulipojua ako na mke pia ukapenda hela. Mkaingia kwenye sehemu moja, yani njia moja. Mkawa kitu kimoja.
Unajua nasemanga.
Nisikize. Kuna jambo ambalo umelisema hapa. Ni jambo lipi hilo alilolifanya kwa mtoto?
Yeah.
Huyu ni fala, sikia kitu anaongea.
Hebu sikia.
Hebu nyamaza huyu aongee.
Hebu sikia sasa.
Si ubweke.
Mbona unaona huyu?
Si unyamaze aongee bro.
Ehe.
Kwa kule tunaitanga wambumuri. Wambumuri ule mtu mwenye akipita na anything, akuwe mtoto, akuwe mama, shu wanapita na yeye. Ndio huyu sasa.
Wachana na story yako, wachana na story ile yako ambayo Clinton alikula mama yako mzazi.
Ndio huyu sasa. Huyu ni wambumuri. Nikisema wambumuri najua chenye nasema.
Hebu fafanua, tufafanulie tafadhali.
Huyu kuna siku nilikuwa nikifua nje.
Ehe. Na isikuwe ni hadithi.
Si hadithi.
Mhm.
Na long na kata tu long.
Hizo ni stories za jaba hizo.
All of a sudden mtu alikuwa kwa nyumba akiwatch cartoon.
Mhm.
Kidogo kidogo nikasikia sauti muziki. Haki kwa nikapata huyu jamaa alikula mtoto wa Charity.
Okay.
Hey, hey, hey.
Wewe unaweza
Afisa, afisa.
Alikula mtoto wa Charity huyu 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 huyu.
Afisa msamee. Afisa samee jamaa.
Alikula mtoto wa Charity huyu.
Unakula mtoto.
Usimuue, usimuue.
Bro.
Afisa usimuue.
Alikula mtoto huyu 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 huyu.
Bro, unakula mtoto.
Tafadhali usimuue.
Eh. Alikula mtoto wa Charity huyu.
Bro.
Alikula mtoto.
Bro usimuue tafadhali.
Okay, sasa nyinyi mnasikiza huyo,
Ndio hadi mtoto akazimia, akataka
Gidi.
mnasikiza huyo, mimi hamnisikizi.
kuzikwa mtoto. Huyo mtoto ilikuwa hata
Wacha kidogo.
Simama.
akufe. Akapelekwa hosi. Huyu mtu mwenye anakula hadi mother in law na mtu mimi kwanza hiyo kitu iliniuma sana. Huyu ulikula mtoto, ulimkula.
Unawezaje kula mtoto ukiwa kwa nyumba? Unaongea ufala.
Ulimkula. Ulimkula, ulimkula. Ndio kitu baadaye alikuwa akinitishia. Unajifanyanga hapa sana. Na ndio maana nimesema hata mimi siwezi endelea mtu kama wewe. So ulikuwa unajigamba unampenda. Mama yake haku imagine uliingiza kitu kwa mama yake ukamaliza akazaa mtoto tena ukakula mtoto. Wewe ni nani?
So umeweza kuniharibia jina.
Sikuharibii jina. Wewe na mnyama hakuna tofauti. Juu wanyama ndio wanakuanga hivyo.
Okay, unawezaje kula, unawezaje kuwa ana nikule
Mnyama atazaa mtoto wake tena
Unataka kusema huyu madamu
mtoto?
amzae.
anafanya kukuwekelea?
Sikiza nikuulize.
Haki sidanganyi.
Okay, huyu sema hapa ni nje, hii ni nyumba. Unawezaje kula mtoto na mtu anafua nguo hivi?
Sasa ikiwa umeweka mziki juu mimi nitajua aje, nitasikia aje?
Utasikia aje?
Na si ndio? Nilipata mtoto kama amezirai, nilipata mtoto kama amezirai.
Ulitake reaction gani? Ulitake reaction gani? Ukatake reaction gani?
Ulinitishia ukanibega ukaniambia nisiseme. Ni hiyo time juu nilikuwa nakupenda ikabidi nikakufunikia
Siseme. Okay, ingekuwa ni
Simwaji niende na huyu jamaa.
mtoi. Juu nilikuwa nakupenda ndio maana nikakufunikia, lakini after yote ukadisappear ukafanya nikazikwa, mamangu akona
Hey, hey. I'm just speechless at the moment, you know. I'm so
unajua
mzigo wa ng'ombe.
speechless.
hata nyinyi kitu nimewapata hapa mnasaidia nasaidia mwanamke.
Ikabidi nikanini. Hakuna.
Si story za kusaidia
Bro,
Hakuna kitu kama hiyo.
na saidia mwanamke bro.
did you
Okay, sema wewe ni mzazi.
Ikiwa
ngoja, ninalo swali.
Huyu si alikuwa na claim ni
alikula na mamangu,
Did you
bibi yangu,
mtoto wake ni
you are beg
si ni bibi yangu, eh?
mgani?
Did you do it?
Si yeye alikuwa na claim ni bibi yangu, eh? Si alikuwa bibi yangu. Mbona ange react kama bibi?
Umefanyia nini mtoto?
Cheki, nilireact kama bibi.
Hata ukitishiwa mbona ungeenda uripoti?
Angalia, sikiza.
Bro, let me tell you this for free.
Huyu anaongea vitu haziko.
Alinitishia, alinitishia.
Nisikize.
Na juu nilikuwa nampenda nikakanyagia chini akakuja akadisappear.
Nisikize na unisikize vizuri. Unajua kuna jambo ambalo linafanyika kwenye hospitali, madaktari wanajua kazi, ni ukweli.
Tuende hosi.
Kabisa. Sasa ashamaliza.
Usije ukasema hivyo, ujiweke kiburi.
Hii ilikuwa lini?
Ilikuwa ni wiki ngapi?
Wacha aseme ilikuwa lini.
Ni baada ya Charity kukuja ama kabla?
Wiki mbili after Charity amekuja tu. Hii tu.
So sababu ya kusumbuana na bibie aliamua kumnajisi mtoto.
Unaona ile time yenye mtoto alikuwa ameenda ushago.
Ngoja.
Sasa hiyo time.
So huu wakati wote amekuwa akisema ya kwamba mtoto ameaga, mtoto ameuawa. Alikuwa shambaka.
Alikuwa shambaka.
Wacha nikuulize
Huyu
Are you serious, bro?
swali. Wacha nikuulize swali. Ni vizuri.
fear man.
Hapo mali amesema aje mtoto akaenda ushago, hizo vitu zote, si ndio? Tulikosana na yeye ile time ya mamake.
But I don't think kisses do that, man.
Kuanzia hapo ndio mtoto alienda, kuanzia
Huyu
I've never seen a kisi mwenye
hapo ndio mtoto alienda.
anadanganya.
anamnajisi mtoto.
Sikize, sikize. Hapo ndio mtoto alienda.
Ha!
Ilitokea wapi nikakuja nikakula mtoto?
Wacha nikwambie.
Na tulikuwa tushakosana. Ulikuwa wapi?
Nisikize vizuri.
Ngojea
Nisikize
Alikuwa wapi
kwanza.
vizuri.
juu tulikuwa tushakosana?
Clinton, ngoja nikuulize
Mimi niko na swali moja.
Unajua nyinyi hamuelewi nyinyi hata vitu mnaongea.
swali. Nauliza swali.
Acha kwanza, acha kuongea mingi.
Nauliza swali tafadhali.
Okay, si mimi nakuuliza.
Unajua afisa angekufanyia kitu kibaya?
Tulikuwa tumekosana. Tulikuwa tumekosana.
Acha uongo.
Mtoto akaenda home. After mtoto ameenda home, imetokea wapi nikakula mtoto akiwa?
Umesikia vile nimesema?
Nakuuliza hivi, unajua isingekuwa ni mimi hapa, ungefanyiwa kitu kipi? Uliona vile umeshikwa hapo?
Unajua nyinyi hamfuati step by step.
Haya,
Sasa
Mwenyewe mnaamini,
ngoja.
tunafuata step by step ndio
okay,
Haya, nisikize.
tusaidie.
mnaamini huyu
Ikiwa nilikuwa
Haya, nisikize
mwanamke sana.
nadanganya.
tafadhalini.
Mimi si mimi nimekaa na huyu mwanamke.
Ngoja kwanza, ikiwa nilikuwa nadanganya, mbona nilikuwa nasema nataka kusema kitu akiniambia tu wewe chezea chini.
Bedeli mbembeleza sana huyo msee.
Mbona chezea chini?
Mpaka hata nikauliza, si unasikia nikikuuliza kwa nini huyu jamaa leo ako chini hivyo?
Mfikirie hiyo, mfikirie. Sasa alikuwa ananiambia nisiseme, nikisema ati niseme kitu alifanyia mtoto. We.
Ninalo swali sasa kwenu nyinyi wawili. Kwa ile kazi ambayo daktari amekufanyia hapo, ile ya nzuri ama mbaya, daktari kuna kitu ambacho amedanganya?
Hey. Haki hakudanganya.
Hakudanganya. Kila jambo ambalo amekuwa akilisema ni la ukweli.
Ni ukweli kabisa.
Clinton, this question goes to you. Kitambo ama tangu ujue daktari mkali, kuna jambo ambalo amedanganya kuhusu mahusiano yenu ya mapenzi kati yako na Charity na Christine? Kuna jambo ambalo amedanganya?
Hakuna.
Mambo yote ambayo amekuwa akiyasema ni ukweli. Daktari, kazi kwako. Nataka utuambie kama huyu jamaa ni ukweli alimnajisi mwanawe ama ni uongo.
Daktari ndio huyu hapa.
Tukipata ni ukweli, kwisha wewe.
Daktari ndio huyu hapa. Nadanganya daktari?
Unajua hii kitu ilikuwa ni kitu mbaya sana.
Mr. Fande, usiguze mtu. Usiumize mtu. Kuna sheria.
Daktari ndio
Unajua huyu jamaa
Sheria
huyu hapa, polisi ndio.
ni ungeacha huyu jamaa tuende naye kwanza ashughulikiwe.
inakata nyuma na mbele ni kama msumeno.
Kwanza by the way, unaona nini? Nimemwambia hata bahati mzuri daktari akaapa, askari akaapa akasema watanifanyia nini? Si ndio umefanya hivyo? Watanifanyia nini? Sasa hivi niko na pesa. Si ndio umefanya?
Daktari,
So umebambika.
Sasa kila kitu ni pesa.
naomba mwanamke, naomba unipe wakati.
Ni sawa.
Daktari, kazi kwako.
Yeah.
Kazi kwako tafadhali. We,
Unajua huyu ndio mwanaume yuko hapa.
ajiseme kwanza jamani. Clinton. Naona ako na msongo wa mawazo huyu.
Asitake mimi mwenyewe nianze kuangalia. Acha yeye mwenyewe aseme ukweli nilifanya hivi na hivi, na tuambie nini lizo nilikuwa na bibi yake, chini bibi wake wa pili ama wa kwanza alikuwa nini happen mpaka aende kupaka mtoto Clinton. Unanisikia?
Naona vile ambavyo naangalia. Bro, ni ukweli ulifanya hivyo uongo?
Uongo.
Ni ukweli ulifanya hivyo uongo? Daktari.
Ngoja kwanza.
Aha.
Nakumbuka ile siku yenye mlitupatanga kwa msitu. Charity akakuja akasema eti mtoto si wake. Sio kitu alikuwa akiangalia mtoto anasema tu. Yaani akatuni kikaangalia vile mamake alikuwa akisema nachoka tu. Yaani alikuwa akiniambia hiyo kitu.
Alikuwa anakuelezea.
So niko sure alikuja akashikwa na hasira, juu anajua si damu yake labda. Sasa Charity alikuja akasema tu mtoto sio wake mara ya kwanza kabla mtoto atokelezee. Alikuwa akisema eti ya kila siku akiangalia mtoto anakumbuka ati mtoto sio wake, inamuumanga sana.
Guys, are you for real?
Ndio huyu hapa. Ndio huyu hapa. Sasa anatoboa kila kitu.
Suseme.
Unajua kutoka hapa ndani. Daktari, nimedanganya? Hakuli mtoto. Mimi mwenyewe niliwapata hivi na nikashtuka.
Ukareact aje wakati ulitupata?
Nilishtuka sana. Kusema kweli nilishtuka nikajiambia kwa roho. Sasa what if nikizaa mtoto wangu pia atafanywa the same thing?
Na
Siwezi, ndio maana sikumzalia.
Hii ni story hii mmetengeneza hii.
Christine, nikuulize, wakati alipaka huyo mtoto Ni step gani ulitake ama ni hatua gani ulichukua?
Uliza.
Kabisa, sababu we ni mhusika mkubwa hapa kwenye hiki kesi.
Swali mzuri sana. Nilipopata nilikuwa nataka kuenda kwa polisi kusema kweli, akaniambia tafadhali babe, usijaribu haki, usiniweke ndani. Nikamuuliza mbona unafanya hivyo hata kama ulikosana na mama yake, mtoto ni innocent. Huyu mtoto yeye mwenyewe, huyu mtoto hajui kitu yoyote.
Ngoja niulize swali. Huyu jamaa uko na uhakika kabisa, yani ulipata kijiko kwenye mdomo?
Nilimpata ndani ndani kabisa.
Kijiko kwenye mdomo.
Na niulize wakati, ngoja kwanza Clinton, wakati ulipata
Ule mtoto wewe unaona?
But I think the baby is very young
kijiko kwa mdomo
Huyu
enough.
Ni si ndio maana alikuja akamtorosha akampelekanga ushago.
mtoto ni mdogo, huyu anaelewa kitu anasema.
na huyo mtoto
But I don't think.
Eh?
mlimpeleka hosi ama bado mlimwacha akiwa hivi?
Huyu alitoka na mtoto.
Nikaenda naye wapi?
Mimi sijui, si usema hapa malile na mtoto. Si ulikuja ukatoka naye. Ndio mwakuja mkarudi ndio kapanga.
Clinton, it's high time for you to say the whereabouts of the baby or else you face the wrath of
Sema ni wakati wako sema kila kitu, sema ukweli.
After mtoto amekuja, wacha hii story niwaeke
Daktari.
After umemkula, anzia hapo.
venye iko. After mtoto ametoka ushago amekuja, alikuja akaenda kwa mama Christine. Tukamleta tukampeana. Nikachukua mtoto akaenda nyumbani. Tukakosana na huyu.
You seem to be very innocent, but I think there's something
Ilitokea wapi hiyo kukulana?
Innocent but dangerous.
fishy. Mwanamke ashasema innocent but dangerous.
Innocent but dangerous.
Na wacha nikwambie jambo moja, mwanamke unayelala naye kwenye kitanda kimoja, jua mkikosana anakuwa nyoka, anakuwa kigeugeu.
Kabisa.
Kumbuka historia ya Adamu na Eva. Bro,
Lakini mimi kitu naelewa huyu.
ulifanyia hivyo mtoto? Eh, hapana.
Huyu hiyo hapana.
Hmm?
Nakataa,
Unakana kabisa Clinton?
Fear men.
nakataa.
Eh?
Fear men.
Acha daktari aseme kazi yake sasa.
Nakataa. Acha aseme, hiyo nakataa.
Clinton, naomba tu usimame.
We,
Unajua nimejaribu tu ku yeye mwenyewe.
Kukuwa honest na yeye amekataa kusema.
Clinton, unaweza simama?
We niambie, sinasikia nimekaa.
Simama tu.
Hebu na vya kuna kiburi tu wewe niambie.
Simama. Ama unataka mimi naweza jifanya mtoto nisimame?
Fanya mambo yako ah.
Mimi sinasikia bado hiyo kitu unaniambia nikiwa nimesimama nitasikia.
Tunachelewa.
Ah, simama tu.
mbona yuogopa huyu kaka?
Ama mimi mwenyewe nisimame.
Hakuna kitu naogopa. Sasa tusimame tuongee.
Haya.
Bado tukiwa tumekaa tuongee.
Acha mimi
Jamaa yupo na kiburi.
Mlikuwa mmesema timide niko na
nikukujia hapo mahali upo.
Ah,
kiburi.
Clinton, naomba unyooshe mkono wako hivi.
kisha kunena wewe.
Clinton, kama ni ukweli kula huyo mtoto, nataka uwekelee mkono hapo kwa
Si mimi nimekataa siku la mtoto najielewa.
Ekelea mkono, ekelea.
Ekelea mkono kaka.
uwekelee mkono.
Unaniforce nini?
Ekelea mkono.
Mimi
Ekelea.
Sasa nikiekelea mkono ndio nini?
nataka unajua ukiekelea mkono tu hivi kila kitu itajionyesha.
Ekelea mkono. Si umekana?
Nimekataa
Ni kama hukukula
Asifu wewe ni mholi sana
sikukula mtoto.
nyamaza kwanza.
unaekeleanga tu vitu.
Kama hukukula mtoto,
Kama hukumkula. Ekelea
Si
wekelea mkono hapo.
mkono.
mimi nimekataa sikukula mtoto.
Ekelea.
Nimekataa sikukula mtoto.
Ekelea mkono.
Clinton, what is very hard for you kama unajua uko na uhakika au kufanya jambo kama hilo.
Kina feel guilty. Hiki ni kikulaji.
Hebu wekelea mkono hapa.
Hiki ni kikulaji. Kinakula hadi mtoto.
Okay, mimi nimesemaje? Nimesemaje?
Clinton, unaweza wekelea mkono ama uwezi?
Kakula mother in law hadi mtoto wake damu yake. Kuku akakula hadi na jogoo hadi na mayai yote.
Unajua tunataka tufanye kazi rahisi sana.
Very simple. Wekelea mkono hapa.
Mimi naona vile Christine ameweka mkono hivi.
Simple.
Mimi nataka ukuje uwekelee mkono hivi.
Hivyo tu simple.
Na hii ingine uiekelee. Ukishawekelea hivi kila kitu
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Jamaa ameenda.
Ala,
Hebu rudi hapa ng'ombe hii takataka. Nimesema huyu mtu alikula mtoto alafu mkaanza kukana. Mbona ametoroka?
Amekimbia unajua.
Anajua.
kuna haja ya kukimbiza huyu mtu?
Amekimbia. Hakuna haja.
Alikula mtoto.
Dokta yupo hapa. Umesikia daktari akisema jambo lolote? Dokta yupo hapa kabisa. Ndo yule. Naona amekimbia mpaka mwisho.
Haki alikula huyu mtoto vibaya yake hadi
Alright. Daktari, tuambie what next?
listen.
Nimeshtuka, nimestaajabu sana.
alafu mniambie mtu kama niendelee kuwa na yeye.
Indeed, the man did it. Jamaa alikifanya kabisa. Guys,
Nikikumbuka nilizikwa juu yake. Ai.
I'm extremely sorry for everything that happened to that innocent baby.
Kafanya juu ya mapenzi. I blame myself pia. I wish ningesema. Lakini juu ya mapenzi nikamficha.
Mr. Panga, jambo la kushtua na kustaajabisha. Right, mi sina jambo la kusema hapo, najua kazi ni kwa daktari na sisi tunamwaminia kazi yake ataifanya. Huyu mwanamke mbona hakuwa ametuambia from the word go, atueleze ya kwamba mwanawe Christine, sababu yani mama pia atakuja kuzaa.
Unajua hakuna mama mzazi ambaye anaweza taka mtoto wa umri wa miaka midogo kama yule hajafikisha hata umri wa miaka 6 anajisiwe. Kazi kwa daktari. Until next time, the next video, ensure umesubscribe to 200,000 subscribers. Tuendelee kufuatilia hii story kwa undani tena zaidi, kisha baadaye tujue mambo inakuwaje. Huyu pia anaichanganua, yuaitwa XGIDEON, mfuate pale. Sijui tutasema nini, ni kunoma zaidi ya noma. Daktari anafanya kazi yake pale. Unajua sisi tuko hapa kwa sababu ya kufanya nini?
Huyo mwanaume ashikwe. Huyo mwanaume asiachwe, ashikwe.
Ya sababu ya kuleta jamaa alikimbia akaacha power bank.
Ndio hizi ameacha. Sasa tuone atafika wapi.
Guys, hamtakipenda kile ambacho kitawafanyikia yule kaka yetu. Daktari is very mad there. Amekasirika zaidi, akasirika. Until next time, the next video. Bye bye.